Msemo wa Kiswahili unasema kwamba ukimwaga mboga mimi namwaga ugali, nipe nikupe. Hii misemo iliwekwa na wazee wetu na hii misemo bwana ina maana, nikufahamishe tu hilo. Sasa watu wamekuwa wakitambiana huko kwenye peji zao za mitandao ya kijamii, watu wamekuwa wakiwekana roho juu, kila mtu amekuwa akimpa pressure mwenzake. Zimebaki masaa kadhaa tu kwenda kutimiza lile ambalo Haji Sunday Manara alilitangaza kwa muda mrefu sana, ni The Royal Birthday and Engagement Party. Umeelewa? Sasa Manara anasherehekea siku yake kumbukizi ya kuzaliwa, lakini siku hiyo atafanya engagement kwa mpenzi wake mpya anayejulikana kwa jina la Zailisa. Sasa tunafahamu kwamba Zailisa alikuwa na date na bwana msanii DULLA Makabila na walifunga ndoa. Ndoa ilikuwa na shamra shamra nyingi, kina Mkali Wenu walikuwepo na baadhi ya mastaa wengine pia kina Stan Bakora walikuwepo kwenye hiyo harusi. Umeona? Kwa hiyo mambo yakaendelea, lakini mwisho wa siku wakaachana na Zailisa akahamishia penzi kwa bwana Haji Manara. Na sasa hivi nakukwambia, tukisema new couple in town lazima utamtaja Zailisa pamoja na bwana Haji Sunday Manara. Penzi lao ni la moto, tunaona mapicha picha, mafotofoto huko kwenye peji za mitandao ya kijamii kila itwayo leo. Sasa niliona Haji Manara alimposti Diamond, ni mmoja wa watu ambao watahudhuria katika The Royal Birthday and Engagement Party, ambayo aliposti picha Diamond, then aliandika Simba la Masimba Dangote utabaki kuwa blood always. Najua kesho ulipaswa uwe South Africa kwenye kazi ya Netflix, lakini imesogezwa mbele ili tu uhudhurie event ya ndugu yako. Ndio maana mimi siwezi kukupa excuse katika jambo lolote. Brother, appreciate. Usivunje sana basi na wewe bwana harusi, nikaonekana chale tu. Sasa baada ya Haji Manara kuandika hivyo, DULLA Makabila kupitia ukurasa wake wa Instagram naye ametoa neno. Sasa Dulla alianza kuposti, ameposti mara tatu hii, ameandika sitaki lawama. Baada ya kuandika hivyo kuposti neno ambalo linasomeka sitaki lawama, niliona baadhi ya watu wakapita pale na kutoa komenti zao. Mkali Wenu alisema usivujishe kakaangu, kamuuzie tu mange, hawezi kumuoa kwa video zile. Umeona, yani kama kuna kitu ambacho Dulla anataka kukiachia, na tunafahamu ukaribu wa Mkali Wenu na DULLA Makabila ni watu marafiki, huenda kuna kitu ambacho Dulla amemuonyesha Mkali Wenu. Sasa Dulla anataka kumwaga mboga, watu wakimwaga ugali au ni aje? Kwa sababu imebaki masaa kadhaa tu Manara aende kusherehekea jambo lake zito. Kwa hiyo Dulla kama anapiga mikwala hivi, nikaona Aunty Ezekiel naye akapita akasema acha mikwara, alafu akaweka vimoji vya kucheka. Tifa Stone naye alipita pale akasema walioko karibu wamnyang'anye simu. Huyu mwingine anaitwa Bishora alisema sitaki lawama, na baadhi ya watu wengine pia walipita na kutoa komenti zao. Wewe unahisi ni mikwara ya Dulla anapiga mikwara au ni kweli huenda akafanya jambo zito na likatokea jambo zito siku ya tarehe 18? Wewe unaonaje? Maana Dulla anasema hataki lawama, kwa hiyo kuna jambo zito huenda likali linakuja. Sasa watu wamekuwa wanaunganisha dot. Huenda Dulla akawa ameandika tu hivi, labda ni anataka kuachia project yake ya muziki, lolote linawezekana. Wewe unahisi ni nini ambacho kinachoendelea, msikizi wangu? Hebu weka comment yako hapo. Mambo ni ya moto kweli kweli, mji unafukuta. Waswahili wanasema usiache mbachao kwa msala upitao.